Bwana, mara baada ya jana Young Africans kusimamishwa na Dodoma Jiji, tuko na Mwamba Kisugu. Tangu jana nimeongea naye, ana furaha kweli kweli kipigo cha Young Africans. Kwema ndugu yangu?
Kwema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeamka salama. Kuna namna ambavyo kila jambo linakwenda vizuri na kila jambo linakwenda sawa sawa.
Ndio.
Lakini Ngwale, wacha niseme jambo moja dogo tu ambalo kwenda kuwafundisha wanadamu wote katika dunia. Sisi katika imani ya Kiislamu Mwenyezi Mungu anatuambia kulli nafsi zaikatil mauti.
Aha.
Kulli nafsi zaikatil mauti. Maana kila chenye nafsi kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu kitaondoka katika dunia.
Itaonja mauti. Kila nafsi lazima ionje mauti.
Kila nafsi lazima. Ukisikia Alhamisi amekufa Kisugu, basi jitafakari, jua Ijumaa zamu yangu itafanyaje? Itafika. Na ukiona Ijumaa Ngwale ameondoka, basi tumemwacha Sanga, ajue Jumapili itakayofika zamu yangu. Na ndio maana kwenye imani ya Kiislamu Mwenyezi Mungu anasema kulli nafsi zaikatil mauti. Kila kilichoumbwa kitafanyaje? Kitaondoka katika.
Itaondoka. Ukiwa na maana gani hapo Kisugu?
Watani wangu jana wamefungwa, aliyakuwa bado walikuwa hawajafungwa kwenye ligi NBC. Na kwa nini nimesema kulli nafsi zaikati mauti? Maana yake nimezungumzia kwenye maisha ya mwanadamu na kwenye maisha ya futboli, kila timu muda wake ikifika itafanyaje? Itafungwa. Na ndio maana mpaka jana mechi ya Dodoma Jiji na Dar es Salaam Young Africans inakwenda kuanza, timu ambayo ilikuwa haijapoteza mchezo kwenye ligi ya NBC ni Dar es Salaam Young Africans. Maana yake na nafsi yake jana imefika muda wake, imekwenda imepotea. Si nia yangu wala si madhumuni yangu kuyazungumza hayo, ila nia na madhumuni kupeleka ujumbe kwa wahusika, kwa sababu Waswahili wanasema usimcheke mamba hali ya kuwa mtu hujafanyaje.
Hujavuka.
Sisi tuna kazi kubwa ile kule Kigoma.
Leo
Kwa hiyo unapokwenda kuzungumza, kuna mwanadamu mwingine, kwa levo zangu lazima niwe na tahadhari kwenye mazungumzo.
inaweza kikanuka kule Kigoma.
Haiwezekani na wala haiwezi kutokea. Tunachukua point 3 dhidi ya nani? Mashujaa. Na kwa nini nasema tunachukua point 3? Niliwahi kuongea nanyi waandishi wa habari juzi na nikasema hakuna jambo ambalo wana Simba tunalolihitaji kabla ya matokeo ya Yanga jana. Mimi nilizungumza juzi, hakuna jambo ambalo wana Simba tunalihitaji kama point 3 za Mashujaa.
Ukasema licha kuwa
Leo naongeza, nawaambia wachezaji wa Simba, wao watachagua namna ambavyo mashabiki wa Simba maisha yao kuishi kesho.
leo.
Mimi naanzia kesho.
Aha.
Wao ndio watachagua wana Simba waendelee kutembea kifua mbele au wana Simba waendelee kwa kujificha mitaani.
Dakika 90 zitaamua.
Mimi napenda sana, Ngwale nisikize, mimi napenda sana kuongea na wachezaji wa Simba kwa sababu mimi naamini ndio watu wa mwisho kwenda kuwapa furaha wana Simba. Na bahati nzuri, sio najisifia, jumbe zangu zinafika.
Sawa sawa.
Jana baada ya kufanya ile interview juzi, Clatous Chota Chama nikuonyeshe kwenye simu yangu, amenifuata DM akanambia, bro, tumekusikia, tutakwenda kupambana kwenye jasho na damu. Kubwa, endelea kuambia wana Simba waendelee kufanyaje? Kutusupport.
Sawa sawa.
Niseme
Kisugu una furaha lakini hutaki kuionyesha.
niseme jambo moja. Rafiki yangu Abasiari kutoka Dumila, Morogoro, dada yangu Mama Doris, mama wa Demwai, aliwahi kunambia na maneno anayazungumza kila siku. Anaambia, kaka Kisugu, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Hapo una maana gani Kisugu?
Kuna mwamba jana kasusa na gloves kavua. Nikampigia simu dada yangu Mama Doris, nikamuunga na kakaangu Jimmy kutoka Botswana, nikamwambia kilichotokea mmekiona. Wakasema wewe mdogo wetu usituulize sisi, wewe ndio tukuulize sisi, ndio tukuulize wewe, ili uwe mfano bora kutengeneza malezi kwenye familia yako.
Nenda katengeneze usawa kwenye familia yako, usitengeneze kwenye familia mmoja akajiona yuko juu ya zaidi kuliko nani mwenziwe. Kuna madhara makubwa, ndio kile ambacho jana Diarra alichokwenda kukionyesha dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa nawaambia wana Yanga waendelee kumchangia na kumbembeleza Diarra aendelee kuidakia timu yao.
Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, ndio hicho kilichotokea.
Yes. Professional goalkeeping players, unasusa, unavua gloves. Maana yake leo hii Diarra ni mkubwa kuliko Dar es Salaam Young Africans. Diarra ni mkubwa kuliko mchezaji yoyote Dar es Salaam Young Africans. Na mimi nilisema na niliwaambia wachezaji wazawa, kuna baadhi ya wachezaji walinipigia simu kaniambia Kisugu punguza maneno, nikawaambia mimi najua tofauti na nyinyi ambavyo mnavyojua. Leo saa 12 asubuhi mchezaji mmoja Dar es Salaam Young Africans akasema, kaka, maneno yako tushaanza kukuelewa.
Amekupigia?
Yes. Mimi mtu wa watu.
Mchezaji
Nikamwambia umenielewa nini? Akanambia thamani aliyotengenezwa Diarra ndani ya Yanga, anaamini kwamba yeye ndio player peke yake kuliko wachezaji wengine. Na kuna ugomvi mkubwa dressing room ulitokea na ngumi zikapigwa, lakini ili sikupi nani na nani walipigana.
baada ya mechi ya Simba tutazungumza.
Kesho nivate Ngwale. Guys, niwaambie mashabiki wa Simba,
Diarra amewakosea mashabiki wa Young Africans
hajawakosea. Diarra mkubwa kuliko Yanga.
kwa kitendo ambacho amekifanya,
Hajawakosea. Mkubwa anaamua kufanya anachotaka kukifanya.
na mkubwa yuko sahihi,
Na siku zote Waswahili wanasema mkubwa afanyeje?
akosei. Kwa Diarra hajakosea kwa sababu
Hajakosea. Na iko siku Diarra wavulie viatu vile katikati ya uwanja, avue gloves ya viatu pale pale kwenye pitch. Mtoto mleavyo.
ndivyo kwa.
Haya maneno alinambia dada yangu Mama Doris, mama wa Demwai, ndugu yangu Abasiari kutoka Dumila. Lakini nia Ngwale na mazumuni si ya kuzungumzia matokeo jana Yanga, yameshapita.
Lakini hapo kwa Young Africans wamekosea wapi kwa Diarra? Unasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Young Africans wamekosea wapi kwa Diarra?
Mchezaji gani anaongoza kuchangiwa Yanga akifanya makosa? Ngwale kawabubu. Nchecheme nchecheme oh ya. Nchecheme nchecheme oh ya. Nchecheme nche. Sisi mimi na wasii wana Simba, matokeo yale yameshapita na ya kwao tuwaachie kivyao vyao, tuangalie ya kwetu.
Yale yaache.
Leo nimepita sehemu nimkuta rafiki yangu mmoja anaitwa Rashid Kibati, mwamba mmoja kutoka maeneo ya Kinondoni, lakini sasa hivi anaishi Mbagala. Haki ya Mungu, kwa mara ya kwanza nimemshuhudia Rashid Kibati anakunywa kikombe cha kahawa kile nusu saa kijaisha.
Hiyo ni shabiki wa
Wa Dar es Salaam Young Africans.
nusu saa kikombe cha kahawa.
Kikombe cha kahawa kijaisha.
Maisha magumu.
Namwambia mwanangu vipi, anasema kaka, ghafla maisha yamebadilika kwa magumu, kahawa imekuwa ya uchungu. Namuuliza kila siku napiga zaidi ya vikombe vitano, imekuwaje ya uchungu? Sijamaliza maneno kachukua kile kikombe kahawa iliyobaki kamwaga.
Walikuwa na matokeo yao kabla ya mechi. Ila ni kama walijiamini sana Young Africans mbele ya Dodoma Jiji, na pia hakuna aliyetegemea ambacho kimetokea.
Ngwale, kuna hadithi moja imeshawahi kusema na mimi nimeshawahi kuzungumza. Nilisema siku moja kwenye ndoto nimeota mbuyu umeanguka, lakini juu ya mbuyu ukaonekana kwamba juu yake kuna nini? Mpapai. Tafakuri ikaonekana kwamba ule mpapai ndio chanzo cha kwenda kugusa mbuyu, mbuyu kufanyaje? Kuanguka.
Papai umeangusha mbuyu. Sio?
Kwa hiyo kilichotokea jana, mpapai umekwenda kuangusha mbuyu. Akili ya kawaida huwezi kuamini, lakini uhalisia ndio tayari umeshatokea.
Lawama nyingi anapelekewa Bakari Nondo Mwamnyeto. Vipi ya?
Tuyaache huko. Mimi no, nisikilize Ngwale.
Anastahili lawama kijana Bakari Nondo Mwamnyeto Kisugu.
Ngwale, Ngwale, Ngwale. Sisi focus yetu leo kwenye mchezo wetu dhidi ya Mashujaa, hatuna focus kuiangalia Dar es Salaam Young Africans nini imefanya.
Tupe basi kidogo, anastahili lawama Bakari Mwamnyeto?
Wao wataamua. Nendeni mkamuulize Diarra, ndio anacheza naye beki wake. Diarra ndio anaweza kuwa na majibu mazuri kwa Mwamnyeto, alikuwa sawa sio sawa.
Wewe
Mimi ninachosema leo, wachezaji wa Simba wakapambana tupate matokeo mazuri dhidi ya Mashujaa.
Kisugu ni kama unakwepa, hujiamini na matokeo na mechi ya leo Kisugu.
Tunakwenda kucheza mechi ngumu. Na mimi moja katika kuwaheshimu kabisa Mashujaa, lakini lazima nizungumze na mheshimu sana Jamhuri Kihwelo Julio. Vibaya mno. Namfahamu ni mtu mshindani. Na kuna muda mwingine hisia zinakurudisha ulikotoka, namna ambavyo wao wakiharibu wewe nini unafanya. Na ndio maana leo dada yangu Madoris alinisihi sana na akanambia matokeo ya Dar es Salaam Young Africans usiyazungumze, yameshapita. Kikubwa tusimame kwenye dua na sala. Siku leo ya Alhamisi 1447 Hijiria mwezi 25, tusimame kwenye dua na sala kuiombea timu yetu. Kesho Ngwale njoo, nitakupa kisa kilichotokea kwenye dressing room. Mchezaji na mchezaji wa Yanga wamepigana, kiongozi na mchezaji wa Yanga wamepeana maneno ya kashfa. Mimi najua.
Baada ya mechi ya leo.
Kuna kiongozi ametoa shutuma, ametoa kashfa.
Kisugu.
Tuko Dodoma Ngwale, tuko Kigoma Ngwale.
Kisugu, la mwisho Kisugu kule Singida kwanza. Pedro Gonçalves ni kama Young Africans sasa wanaweza kumisi.
Msiba umetokea Singida, utazikwa Dodoma. Hilo ndio jibu langu zaidi.
Kisugu, mbona unakwepa leo maswali Kisugu?
Ngwale,
Unaogopa a few moment later.
No. Tunachosema Ngwale, misemo imekuja kwa ajili ya kutekeleza na kuiheshimu. Mwanzo wa interview zangu nimezungumza, usimtukane mamba kabla hujafanyaje? Hujavuka mto.
Hujavuka mto.
Tunaamini kwamba Simba leo tuna mechi ngumu. Tunaamini wana Simba leo kusimama kwenye dua na sala. Tunaamini leo kuwasupport wachezaji wetu ili kuhakikisha kwamba kwenda kufanya vizuri. Maana yake Ngwale, sisi leo tukifanya vizuri, difference na mtu ambaye anaongoza ligi na kwa pointi 2. Mbele tuna michezo 6.
Yeah.
Ligi kwenda kwisha. Na dhamira yetu na nia yetu Simba mwaka huu kuona namna ambavyo tunakuja kuchukua champion wa nini? Wa NBC Ngwale.
Simba unamuona akitoa ubingwa Kisugu?
100%. Hili niliwahi kusema Ngwale na wewe, sio mara moja, sio mara mbili. Kuna baadhi ya watu hakunielewa, iko siku watanielewa.
Mnyama akishinda leo pointi 2, nani utazipata
Kwani hizo tatu zimepotea kwa nani? Si zilikuwa 5? Baki ngapi?
Akishinda leo bakia 2.
Lakini toka ligi NBC ianze, jana ndo nimeshuhudia comeback ya kibabe. Mmepiga goli napiga goli.
Ile ndo comeback yenyewe.
Yes. Mmepiga goli, nimepiga goli. 1-1. Tia la pili na chomoa la pili. 2-2. Alafu na tia la tatu na kuuliza kama mbia kama wewe mwamba njoo sasa.
Nimeona wachezaji wa Simba kule Kigoma walikuwa wanafanya tizi, wameshangilia vibaya mno.
Rafiki yangu Ngwame. Ngwame jana kanipigia simu saa 6:10. Ananiambia kaka, kama uko maeneo chukua bodaboda tuje kula nyama. Kuna nini? Akanambia na furaha, nikamwambia furaha unaipata kesho zaidi kuliko leo.
Yaani leo hii.
Yes. Leo kwa mara ya kwanza historia tunakwenda kuitengeneza pale Lake Tanganyika. Mimi naamini Lake Tanganyika hawajawahi kukutana na historia kama hiyo ambayo sisi tunakwenda kuwafanyia Lake Tanganyika Kigoma.
Hawa ni mechi ngumu sana Kisugu.
Bro, ni kweli, lakini Mashujaa akatupa mechi ngumu, Winga Mutale, Sweka Jobe.
Mashujaa wao wanawapa mechi ngumu sana Kisugu. Jobe.
Leo unaenda kukutana na Suleiman Mwalimu Gomez. Unaenda kukutana na Eri Mwana Mpanzu. Unaenda kukutana na Libasi Age. Leo unaenda kukutana na Aura. Unaenda kukutana na Innocent Liemba. Unaenda kukutana kipenzi cha watu wa mpira duniani, Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka. Kuna mtu jana kataka kutengenezewa goli mradi awe maarufu. Mungu anamwambia huyu hawezi kuwa maarufu mbele ya Clatous Chota Chama. Kapewa mtu goli la offside. Kafunga kama imamu. Allahu akbar, kumbe.
Ilikuwa offside ile Kisugu? Kisugu ilikuwa offside ile?
Raha sana ndugu yangu Abasiari kutoka Dumila anambia kaka, nipigie simu saa 4 nikuokoteshe. Ikifika saa 4 nampigia simu.
Saa 4 leo hii.
Yes, naokota.
Kisugu, ni kama una wasiwasi sana na mechi ya Mashujaa, lakini ukiangalia rekodi mbali ya kwamba huwa unashinda kwa mbinde, rekodi zinaonyesha katika michezo 6 ambayo umecheza na Mashujaa, Simba ameshinda michezo 5, lakini pia mmetoa sare mchezo mmoja. Hakuna ushindi wote kwa Mashujaa.
Ya, ni kweli, kwanza lazima niwe na wasiwasi kwa sababu mpira ni mchezo wa maajabu sana.
Hizo mechi zote ambazo Sanga unazozungumza, Simba amepata matokeo kwenye mechi 6, amepata matokeo mechi 5, lakini nenda kazirudie hizo mechi.
Mechi ngumu dume kweli kweli.
Simba anatoka na point 3, lakini wachezaji hawaamini kama hii mechi tumefanyaje? Tumeshinda. Mechi ya mwisho Mukwala anatufungia goli pale kwenye dakika 6 za nyongeza, shehe. Technical bench limesimama la Mashujaa. Wanashangilia, wanaona namna ambavyo leo tunakwenda kupata sare kwa mnyama. Mutare, Mukwala, striker refu kuliko yote. Nakumbuka kama kumbukumbu zitakaa sawa sawa, Awesu ali Awesu anapiga kona. Goli la kaskazini, Mwamba anakwenda juu anaganda dakika 2 afu anamwambia Ahmed Ally naweka chuma. Ahmed Ally anamwambia weka.
Aruka.
Yaani wakati yuko juu kulikuwa na mawasiliano yametengenezwa kati ya Ahmed Ally na nani? Na Mukwala. Kwa hiyo lazima tuwe na wasiwasi kwa sababu tunajua ubora wa Mashujaa. Lazima tuwe na mashaka, tunajua ubora wa mwalimu wao Jamhuri Kihwelo Julio. Hatuwezi kuingia ule mpira shehe. Tutaingia na tahadhari kubwa, tutaingia katika kuwaheshimu, lakini tutahitaji point 3 kutoka kwao.
Bwana, gap la alama 2. Zungumza na wachezaji wa mnyama Simba bila shaka.
Alama 2 bado.
Bado ziko 5, akishinda leo 2. Zungumza na wachezaji wa mnyama. Unawaambia nini?
Moja, niwaambie wachezaji wa Simba kama nilivyozungumza awali, wao ndio wanadhamana kuifikisha Simba kwenye nchi ya ahadi. Wao ndio wanadhamana kuona namna ambavyo mashabiki wa Simba wanaishi katika raha, au wao wataamua mashabiki wa Simba waishi kwenye nini? Kwenye karaha. Niwaombe sana wachezaji wa Simba. Sisi mashabiki wa Simba tuko nyuma yao. Mwamba sikupata nafasi ya kusafiri, lakini kuna miamba tayari imeshasafiri. Iko wapi? Iko Kigoma.
Kigoma.
Tawi la Temino liko Kigoma. Tawi la Mpira Pesa liko Kigoma. Tawi lile wanajiita wazee wa nani wale wako Kigoma. Ni nini wamefuata Kigoma? Nia na mazumuni kuwasupport wao. Leo wafikirie watu wameacha familia zao, wamepanda mabasi zaidi ya kilomita 1200 na something, wamekwenda nje mwisho wa nchi Kigoma, gharama kubwa.
Gharama kubwa kweli.
Nini wanafuata? Dhamira na nia, kuna namna ambavyo wanakwenda kuchukua pointi 3. Wende wakapambane. Wende wakapambane. Na moja ukipambana kuchukua pointi 3 sio mwisho tu wa pointi 3. Wapambane wakahakikisha kwamba mechi zote zilizobaki wanapata matokeo na Simba anakwenda kuwa bingwa. Na tutakwenda kuwaweka katika historia ya kumbukumbu ya maisha kwenye klabu ya Simba. Tukasema baada ya miaka 4 kukosa ubingwa, kikosi hiki ndio kimekuja kututoa katika mikono ya utumwa na kutupeleka katika sehemu ya nchi ya nini? Ya ahadi.
Mama Doris.
Mama wa Demwai ana baya. Mungu amweke, ampe maisha marefu yenye baraka na amani. Kinachonisaidia zaidi kutoka kwake busara na hekima zake alizokuwa nazo mamangu.
Mama Doris, Kisugu hajasafiri. Kisugu hajasafiri.
Anajua. Na alilaumu mdogo wangu kwa nini kuniambia mapema. Anambia najua. Kipindi chenye nakiona hiki. Lakini mimi naamini kwamba safari bado zipo. Inshallah muda si mrefu tutakwenda Tanga kwenda kusupport team dhidi ya Wagosi wa Kaya.
Asilimia ngapi mnyama kuwa bingwa?
100%.
Shukrani sana.
Asante sana.